Kuzimisha nchi ya Israeli.
Bagomba guhanaguraho igihugu cya Isirayeli.
Ni nchi ndogo tafadhali,
Igihugu gato gusa kandi
iko na maili 24,000 tu,
ibirometero ibihumbi ishirini, 22,000 miles 24
24,000 24 kuzenguruka, kidogo sana.
gatoya tu gusa.
U Rwanda ni runini ko
Nchi ya Rwanda ndio kubwa kuliko Israel,
ariko karabananiye kuko nta
bali imewashinda kwa sababu ni nchi ambayo ni ya Mungu.
Amina, amina. Bibiliya yatubwiye ngo hazabaho n'ibimenyetso, n'ibyo bimenyetso bizaba ku itorero.
Biblia imesema ya kwamba kutakuwa ishara, na hiyo ishara itakuwa kwa kanisa.
Hari ibimenyetso bizaba kuri Isirayeli, hari n'ibimenyetso bizaba mu mahanga.
Kuna ishara ambayo itaonekana kwa Israeli, na kuna ishara zitakuwa katika mataifa.
Fanya haraka, ibimenyetso bizaba mu mahanga cyangwa bizaba mu kirere.
Acha niharakishe. Ishara ambayo ya mataifa ambayo itapatikana angani.
Ubu ngubu nihute vuba ntabwo mbatindira.
Sasa acha niharakishe.
Uyu munsi wa none dufite ibimenyetso byinshi.
Siku ya leo tuna ishara nyingi.
Reka mbaze abantu, reka mbaze na hano tuwe twaje guhumuriza mushiki za planete wize zingahe?
Acha niulize Pastor Nahai. Si wote tumekuja kufariji. Tuna planet ngapi?
Wize zingahe?
Umesoma ngapi?
Yarasigaye abana bariko abatoya bari hano bariko biga geography
Watoto ambao wamesoma watoto wadogo. How many planets do we have? How many planets do we have? Planets. We have 9 according to the science.
science. Wize ryari? Amechelewa huyo.
Ulisoma lini? Umechelewa.
Waulize wale watoto wadogo, wale wanaojifunza sayari leo, sayari zinabaki 8.
Baza abana bato ambao wanasoma sayari imebaki 8 sasa.
Sayari aitwaye Pluto
Wamelitoa Pluto.
yitwa ngo ni Pluto yarashoje na yo.
Yabitwa ni Pluto yarashoze irashira.
Wewe wikanira cyangwa ni upastor gusa ntabwo.
Hii ni sayansi ya kisasa. Pluto imemelt ikaisha. Imemelt. Ndio sababu tunasema imeisha, imetoka kwa hizo planets.
Pluto yavuyeho hasigaye 8.
Hiyo Pluto moja imemelt ikaisha, kumebaki 8.
Imana ijya kurema ijuru n'isi,
Mungu alipoumba ulimwengu na dunia, mbingu na dunia, Mungu aliumba jua kwa sababu ya ukali wa jua.
Imana yari yaremye izuba, kubera ubukana bw'izuba yubakira agakingirizo
Wakaweza kuweka net kizuizi ambayo tunasema ni kizuizi hapo.
ako kitwa akayunguruzo, kayungururaga umwuka n'ubushyuhe
Ilikuwa ni siku ile siri, ilikuwa siri ili hiyo kuwe na hii kidogo isiumize mtu.
kugira ngo katababaza umuntu. Mu myaka 20 ishize, kubera ubumara ya sumu z'inganda zazamutse ku gakingirizo kagatobora.
Kwa miaka 20 ambayo imepita, kwa sababu ya sumu ambayo ni ya factories, pollution ikapanda ikafika kwa siri ikatoboa.
Niyo mpamvu ibyorezo byabaye byinshi, impamvu ya polisi, niyo mpamvu indwara z'ibyorezo za kanseri, ibintu byose muri kubona bigenda bigarukira byose bituruka mu kwangirika kw'ikirere.
Ndio sababu tumekuwa na janga nyingi kwa sababu ya pollution. Hatakuwa na ugonjwa, majanga, kansa, saratani. Hizi magonjwa mnaona inatokana na hiyo kizuizi ambayo tunamtazama, a new perception, a new perception.
Ni maisha ya mtazamo mpya, na ndiyo maana watabadilisha hata mipaka.
Ndio sababu bashaka no guhindura imipaka y'ibintu.
Afrika yetu imekuwa na migawanyiko kutoka Berlin, lakini wamesema kwamba hii mambo ya Berlin lazima itoke.
Iyi Afurika yacu yabasha ifite imbibi zitandukanye, yatandukanye kuva muri Berlin, ariko baravuga amasezerano muri Berlin yaveho akurweho.
Na ndio maana wameanza kitu kinachoita utandawazi.
Niyo mpamvu batangiye iryo jambo mvutse utandawazi utandawazi.
Utandawazi ni nouvel ordre mondial,
Oh, it's a new world order wamefanya.
mpango mpya wa ulimwengu.
New world order.
Lazima mwanaume aoe yule anataka.
Baravuga ngo umugabo agomba gushaka uwo ashaka,
Ndoa za jinsia zinaruhusiwa,
ndetse abahuje ibitsina mugashakana.
ushoga na usherati inaruhusiwa.
LGBTQ imeruhusiwa.
Siku hizi wanaruhusu hata mtu kufanya ndoa na mnyama,
Uyu munsi bahanguye yuko bashaka n'inyamaswa,
na peace pastor lazima aunge ndoa, na wanasoma lile neno ambayo alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
kandi umushumba akabasha gushinga iyo ndoa. Bagasoma ijambo rivuga ngo icyo Imana yahuje ntakabizagitandukanya.
Ninyi wachungaji mna shida, ninyi wachungaji mna shida kuongoza kanisa la Mungu katika ujinga, tusipokuwa na ukengeu, tusipokuwa na ujuzi,
Abashumba mufite ibibazo, abashumba mufite ibibazo. Tuyobora amatorero tudafite ubumenyi,
tutafanya kama watu hawajui tunaenda wapi.
tuzakora ibintu nk'abatazi iyo baja.
Lazima tujue kinachokuja.
Tugomba kumenya ibizaba ku isi Wametoa.
Hashize ibyumweru 3, hashize ibyumweru 3 Bibiliya ya Satani Antikristo yarasohotse.
Kuna wiki tatu, wiki tatu zimepita. Wametoa Biblia ya Antichrist ambayo imetoka.
Niyo mpamvu muri mu kubona impinduka mu matelefone yanyu.
Ndio sababu mnaona tofauti katika Biblia zenu katika masimu.
Hari iyo badownloadinze umwaka ushize, ubu ngubu siyo ugifite.
Asimu rununu zimebadilika.
Muri mu kubona byihindura byonyine.
Mnaona wanabadilisha, wanabadilisha.
Abantu ntibazi n'ibyo ari byo, ni ukurya gusa no kuririmba gusa no kubyina.
Na watu hawajui kwa nini. Ni kukula na kuimba na kucheza tu.
Bibiliya iravuga ngo muramenye uwo munsi ntukabatungure.
Biblia inasema jihadhari. Jihadhari siku isiwakujie kighafla.
Ku itariki 13 z'ukwezi gushize, nicyo gihe mu kwezi kwa cyenda, nicyo gihe isi yose yagize idini rimwe.
Siku 13 mwezi jana ndio wakati, mwezi wa 9 ndio wakati ulimwengu wote imekuwa na dini moja.
Iryo dini ryitwa Kisilamu.
Na hiyo dini inaitwa Islamu.
Icyicaro cyayo kiri muri Abu Dhabi.
Na hiyo ikiwa makao makuu headquarter iko Abu Dhabi.
Ni Abayisilamu, ni Abakirisitu, n'Abayuda biyunze hamwe, baravuga ngo twese turi bene Aburahamu.
Waislamu ni Wakristo na Wayahudi wamejiunga wakasema sisi ni wana wa Abrahamu.
Idini ryaratangiye.
Imagine kidini.
Abandi baravuga ngo jyewe sinzaja mu madini, sinzaja mu madini.
Na wanasema sitaenda kwa dini, sitaenda kwa dini.
Ufite iryawe se
Una dini yako.
uzarijyamo, ababembe bazaba ngo itaka rishita.
Utaenda kwa hiyo dini upende ama ukose kupenda.
Uzananirwa gusenga, unanirwa no kurijyamo,
Utashindwa kuomba na ushindwe kuingia katika dini hiyo.
uzananirwa kwitegura, unanirwa no kuri
Utashindwa kujiandaa na ushindwe kuingia kwa dini hiyo.
Ubu ngubu ibihugu 29 ku isi zimaze kwemera ubutinganyi ku mugaragaro.
Sasa leo nchi 29 wameruhusu ushoga, wameweka hadharani.
Amatorero ku isi,
Makanisa ulimwenguni.
muri iyo Bibiliya mvuze, banditsemo baravuga ngo umugabo gushaka undi mugabo si icyaha.
Katika hii Biblia nimesema, wamesema. Wameandika wakasema mwanaume kuwa mwanaume si dhambi tena.
N'ijambo ryitwa icyaha ryavuyemo, ntaryo bashyizemo.
Na wakaondoa hata neno dhambi imetoka, hawakuweka kwa Biblia hiyo.
Baranditse baravuga ngo c'est une nouvelle façon de voir les choses.
Wamesema, wakasema inatingika.
Abantu ko baribaza ngo ese intambara izagenda,
Watu wanajiuliza vita mambo yatakuwa kivipi?
abantu ko baribaza ngo bimeze gute?
Watu wanajiuliza mambo yako vipi?
Abantu bakomeye, abantu bize n'abantu batoya bose bafite ubwoba.
Watu wenye nguvu, wasomi, hata na watoto wanaoga, wanaoga.
Wawe wasomi, wawe wasiosoma wanauoga.
Abize n'abatize bose bafite ubwoba.
Ulimwengu mzima una shake, lakini wasio na tumaini, wasiojua neno la Mungu, wasiojua wanakotoka na wasiojua wanakokwenda, hao ndio wanauoga.
Isi yose irimo iranyeganyega. Ariko badafite ibyiringiro, abatazi ijambo ry'Imana, abatazi iyo bava, batazi ibyo baja, abari bafite ubwoba banyeganyega.
Lakini wale walio na Kristo, Biblia inasema ya kwamba mtakapoona hayo, inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu, tazamie Bwana yu karibu.
Ariko bafite Kristo, Bibiliya ivuga ngo nimubona ibyo, mwubure amaso yanyu, mutumbire Kristo.
Bwana wetu yuko karibu.
Umwami wacu ari hafi, umwami wacu ari hafi, umwami wacu arimo araza, aje gutwara abatoranijwe.
Our Lord is near. Bwana wetu is coming. Anakuja kuchukua wateule. Upende usipopenda, is coming.
Ubikunde ntubikunde, is coming, arimo araza.
Heri uwe mtu gani?
Ubura umuntu wese uba bishop arimo araza, aje kube, aje kubiteguye.
Bishop anakuja, na anakuja kwa walio wake, anakuja kwa walio tayari. Bwana na asifiwe.
Izina ry'Imana ishimwe. Glory to God.
Anakuja kwa sababu ya kanisa lake.
Aje kubw'impamvu ry'itorero ryiwe.
Kama Kristo anakuja, we have two things to know.
Niba Kristo arimo kuza, dufite ibintu byinshi tugomba kumenya, bibiri tugomba kumenya.
Neno la kwanza, kuna kile kinatuhakikishia kwamba anakuja.
Icya mbere tugomba kumenya, hari ikitwemeza yuko arimo kuza.
Kitu cha kwanza kinachotuhakikishia ni kalenda ya Mungu, ni mpango wa Mungu, ni unabii kutoka Mungu.
Icya mbere ikitwizeza yuko aza ni kalendriye, ni gahunda y'Imana, ubuhanuzi buva ku Mana.
Kitu cha pili ni ishara au alama za kurudi kwake.
Icya kabiri ni ibimenyetso byo kugaruka kwe.
Haya maneno mawili na ndiye nitakayeyazungumzia na nitachukua muda mrefu
Ibi bintu bibiri ariko nganira nzagufata umwanya uhagije.
sababu watu tunapenda kucheza, hatupendi kujifunza.
Abantu benshi dukunda
God say to
tugomba kumenya icyo Kristo ijambo ry'Imana rivuga.
we know, we need to know.
Tugomba kumenya.
Na Biblia inasema ya kwamba wataujua ukweli na huo ukweli ndio utawaweka.
Bibiliya iravuga ngo bazamenya ukuri kandi uko kuri kuzabatura.
Si mchezo.
Mureke imikino.
Yesu yuwaja na atawachukua walio tayari.
Yesu arimo kuza
Kalenda ya Mungu imepangwa kwa sehemu tatu.
Ibihe by'Imana byashyizweho mu buryo butatu.
Kalenda ya kwanza imepangwa kwa mataifa.
Igihe cya mbere cyashyizweho ku bihugu, amahanga,
Mataifa wasio taifa la Israeli.
abatari ishyanga rya Isirayeli.
Leo nitakwenda pole pole kabisa.
Ndaza kugenda gahoro mwumve.
Ninataka nikuondoe uoga wa Gaza,
Reka ngukuremo ubwoba bwo buzabera muri Gaza,
nikuondoe uoga wa vita ya Israeli.
kuremo ubwoba bw'izabera intambara zo muri Isirayeli.
Pahali pa kuwa na uoga, anza kujitayarisha kurudi kwake Kristo.
Ufite utangire witegure kugaruka kwa Kristo.
Kalenda ya Mungu ilikuwa imepangwa kwa mataifa.
Igihe cya mbere cy'Imana yashyizwe ku mashanga.
Pili, imepangwa kwa kanisa.
Icya kabiri cyashyizwe ku itorero.
Tatu, imepangwa kwa Israeli.
Icya gatatu cyashyizwe ku ishyanga rya Isirayeli.
Yote nitayazungumzia kwa muda.
Ibyo ni byo mvuga ku bw'umwanya ngiye gufata.
Mpango wa Mungu kwa Israeli, tafadhali, kwa mataifa.
Gahunda y'Imana kuri mu bihugu mahanga.
Mungu alikuwa akitayarisha taifa lake Israeli
Imana itegura igihugu cy'ishyanga rya Isirayeli
kuwa hao ndio watakuwa chano ya kuongoza mpango wa Mungu duniani.
kuba yuko aribo zayoboraga inatingika.
Abantu ko baribaza ngo ese intambara ya Gaza izagenda,
Watu wanajiuliza vita mambo yatakuwa kivipi?
abantu ko baribaza ngo bimeze gute?
Watu wanajiuliza mambo yako vipi?
Abantu bakomeye, abantu bize n'abantu batoya bose bafite ubwoba.
Watu wenye nguvu, wasomi, hata na watoto wanaoga.
Wawe wasomi, wawe wasiosoma, wanauoga.
Abize n'abatize bose bafite ubwoba.
Ulimwengu mzima una sheki, lakini wasio na tumaini, wasiojua neno la Mungu, wasiojua wanakotoka na wasiojua wanakokwenda, hao ndio wanauoga.
Isi yose irimo iranyeganyega, ariko badafite ibyiringiro, abatazi ijambo ry'Imana, abatazi iyo bava, batazi iyo baja, abari bafite ubwoba banyeganyega, ariko bafite Kristo.
Lakini wale walio na Kristo, Biblia inasema ya kwamba mtakapoona hayo, inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu, tazamie Bwana yu karibu.
Bibiliya ivuga ngo nimubona ibyo mwegura amaso yanyu mutumbira Kristo.
Bwana wetu yuko karibu.
Umwami wacu ari hafi, umwami wacu ari hafi, umwami wacu arimo araza, aje gutwara abatoranijwe.
Our Lord is near. Bwana wetu is coming. Anakuja kuchukua wateule. Upende usipopenda, is coming.
Ubikunde ntubikunde, isikari arimo araza.
Heri uwe mtu gani?
Ubura umuntu wese uba ababishopu arimo araza, aje kubere, aje kubiteguye.
Bishop anakuja. Na anakuja kwa walio wake. Anakuja kwa walio tayari. Bwana na asifiwe.
Imana ishimwe. Glory to God.
Anakuja kwa sababu ya kanisa lake.
Aje kubw'impamvu y'itorero ryiwe.
Kama Kristo anakuja, we have two things to know.
Niba Kristo arimo kuza, dufite ibintu byinshi tugomba kumenya, bibiri tugomba kumenya.
Neno la kwanza, kuna kile kinatuhakikishia kwamba anakuja.
Icya mbere tugomba kumenya, hari ikitwemeza yuko arimo kuza.
Kitu cha kwanza kinachotuhakikishia ni kalenda ya Mungu, ni mpango wa Mungu, ni unabii kutoka Mungu.
Icya mbere ikitwizeza ko aza ni kalendriye, ni gahunda y'Imana, ubuhanuzi buva ku Mana.
Kitu cha
Icya kabiri
pili ni ishara au alama za kurudi kwa Kristo.
ni ibimenyetso byo kugaruka kwe.
Haya maneno mawili na ndiyo nitakayozungumzia na nitachukua muda mrefu
Ibi bintu bibiri ariko nganira ntabwo gufata umwanya uhagije.
sababu watu tunapenda kucheza, hatupendi kujifunza.
Abantu benshi dukunda kuki
Hiyo ilikuwa dola ya kwanza ulimwengu.
niyo cyari icya mbere mu isi, nibwo bwoko bwa mbere.
Imana empire empire.
Empire,
Isi yayobowe n'amami umunani ku isi.
ulimwengu umeongozwa na ufalme nane duniani, na katika huo ufalme ambazo ni nane
Muri ayo mami yose yabayeho, yose yabayeho kugira ngo ategure umurimo wa Kristo.
imekuweko ili iandae kazi ya Bwana hapa duniani.
Umunsi Imana izamura Abanyegiputa
Wakati Mungu alipopandisha Misri
ikabagira ishyanga ritegeka isi yose,
akawainua kuwa taifa ambalo linaongoza ulimwengu,
Imana yari yateguye gutereninga Abayuda,
Mungu alikuwa anataka kuwatrain Wayahudi, akapeleka Misri
Abanyegiputa ibajyana mu Egiputa kugira ngo ibakamure ubutesi bwose,
ili aweze kuondoa ile utoto, ile mambo yao ya mizaha, ili waweze kuwa taifa teule.
bazavayo babaye ishyanga rikomeye. Katika kuteswa kwa Waisraeli, katika kuteswa kwa Waisraeli Misri,
Kwa Israeli, mu kunyura mu murima w'Abanyisirayeli
ilikuwa ni fundisho, ni training ya Mungu kwa Waisraeli ili wawe watu wakamilifu.
cyari icyigisho yarimo bategura asa abantu bashyitse.
Baada ya Misri ilikuja Waashuru.
Nyuma ya Egiputa haje Abiyashuru.
Hawa Waashuru Mungu aliwatayarisha ili waweze kuadhibu nyumba 10 ambazo haziwezi kumtii Mungu, taifa 10 la Israeli ambao hawakumtii Mungu.
Abiyashuru Imana bateguye ko babashe guhana izi 10 zitabashaga kubaha Imana. Imiryango 10 yose itabashaga kubaha Imana.
Baadaye wakaza wa Babiloni.
Hanyuma haza Babiloni.
Babiloni nao wakazitesa zile nyumba mbili,
Babiloni nabo baza gutesa cyangwa se gutoteza imiryango ibiri, babajyana imiryango barabagarura
wakapelekwa utumwani na kurudia ili waweze kutayarishwa vizuri.
babashe gutegurwa neza.
Tatu, wakaja Waamedi na Wajemi.
Icya gatatu haza Abamedi Bagenda.
Hawa walikuwa ili watayarishe taifa la Mungu kutoka utumwani na kurudi kwao na kujenga.
Abo kwari gutegura ubwoko bw'Imana kuva mu buretwa bagera mu gihugu cya Kanani.
Nne, walikuwa ni Wagiriki.
Icya kane, hari abari Abagiriki.
Wakati huu Mungu alijua kwamba lazima ulimwengu mzima utajua neno lake, na hilo lilikuwa limeandikwa tu kwa lugha ya Kiebrania.
Icyo gihe Imana amenye ko ni ngombwa yuko isi izamenya ijambo ryayo. Byari byanditse mu